Nikimalizia mazungumzo yangu, lakini pia kwa lengo la kutia hamasa zaidi na siwezi kuita jazba, kuleta hamasa katika jambo hili na kuleta muamko, na kwamba kwa wakati hasa wa sasa ni wajibu juu yetu kujifunza dini. Kwanza kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslim, talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi, tena ni faradhi, ni jambo la lazima mno. Ndio maneno haya yalivyo. Neno faridhatun hili lilivyokuwa tu maana yake ni lazima mno. Kuna lazima alafu lazima mno, kwa katilia msisitizo pale. Faridhatun ni lazima mno. Ingetosha tungesema faradhun au fardun ala kulli muslim, ni faradhi kwa kila Muislamu, lazima itabaki kuwa ni lazima. Lakini akasema faridhatun, wenyewe wanasema ile taa ile kuja pale ni kwa ajili ya kutilia mkazo. Neno hili limeendelea mno katika ule ulazima. Kwa hiyo ni lazima mno kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila Muislamu tena mno kuitafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya peke yake yanatutosheleza sisi kuitafuta ilmu. Sikwambii itakapokuwa huko ulimwenguni kuna mambo yanaweza kukutoa katika njia ya sawa ukiwa huna elimu, na ni mengi. Nyinyi mnafuatilia kwenye mitandao mbalimbali, mwasikiliza watu Waislamu na makafiri, mwawasikiliza wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mwawasikiliza walio wataalamu katika dini na wasiokuwa wataalamu, kwa sababu hiyo mitandao ya kijamii imekuwa ni uwanja wa watu wote, watu walio sawasawa na wasiokuwa sawasawa. Na pengine ukasikiliza ukatatizika, sasa mbona mimi sielewi, wao wasema hivi, wale wasema vile, mimi naona maslahi tu. Wewe ukaona kwamba njia fupi ni kuwapiga chini wote hawa na hawa, mimi sitaki kusikiza habari zao. Ukaona kwamba ushapata ufumbuzi. Kuna watu akili zao zina matatizo hayo. Yeye hataki kusumbuliwa katika jambo la dini. Kama ni jambo, ni fursa ya kibiashara, hawa wasema hivi, hawa wasema hii feki, hii sawa, hii original, hii, atatafuta mpaka apate uhakika wa jambo, alafu ndio ajiridhisha. Akishajiridhisha afanye ile ile sawa. Hayo ni mambo ya kilimwengu. Atatoa juhudi zote kuhakikisha ajue usawa ni upi, ili asije, wenyewe wanasema asije akaingizwa mkenge. Sitaki kudanganywa na mtu kwa sababu mimi mtaalamu. Lakini linapokuja jambo la dini, akisikiza huku akisikiza huku, akili yake amwambia tupilia mbali wote. Kwa nini? Kwa hiyo katika jambo la dini umelirahisisha namna hiyo. Sasa mnawasikiliza watu wengi, wasikiliza huyu, wasikiliza yule, wasikiliza yule, hatimaye unaingia katika mkanganyiko. Sasa sijajua kama ikiwa hutumii utaratibu huu wa kuwatupilia mbali wote au wa kuwashika wote, sijui una utaratibu gani wa kujua kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa, sijui. Lakini nawaambia hakuna njia sahihi ya kutambua hili la sawa na hili si la sawa zaidi ya kujitaalamisha katika dini, ukajua misingi sahihi ya dini. Hakuna njia nyingine. Kinyume cha hivyo utadanganywa mpaka waingia kaburini, utadanganywa tu. Sasa kwa nini udanganywe kwenye dini yako, kitu chenye thamani kubwa kama hiyo? Na kumbe ulikuwa unazo kila sababu za kuondosha utumwa huu. Maanake huu ni utumwa wa kimawazo, ikawa wewe wayumbishwa na watu, tena vingine ni upuuzi tu au ni zile, yani mtu ni mtu wa kubwabwaja bwabwaja tunakuropoka, basi akakuingiza huku na huku na huku na huku, ushababaika, watupa dini. Kwa nini? Kwani huko katika maskuli hamjafundishwa njia za kutafiti mambo na kujua? Si ziko njia? Basi katika jambo la dini pia hali iko namna hiyo hiyo. Na kama hukusoma dini, huwezi kuwa na misingi ya sawasawa ya kutofautisha baya ni lipi na zuri ni lipi. Utabaki na ubishi wa kuzaliwa kutoka kwenu wa kiukoo basi.
Sasa hiyo hilo halitakusaidia wewe wala halitakupa udhuru wewe mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulishaambiwa talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Kutafuta ilmu ni lazima mno kwa kila Muislamu. Sasa nitakwambia ni kitu kimoja. Karne ya 18 au karne ya 19, 20, hasa kwenye karne hizo, karne ya 19, 20 pia vile vile, yani kuanzia 1800 mwishoni 1900, makafiri wengi walitazama jambo la Uislamu na kukua kwake. Hii ni maudhui niliwahi kuizungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu wakati ule, takriban miaka 13, 14 iliyopita nyuma, katika msikiti wa pale Ubungo Mataa. Walikuwepo baadhi yenu, yani baadhi ya wazee wenu walikuwepo, na wengine walikuwa bado pengine mko primary au pengine labda mko O level huko, sawa. Wanakumbuka hili jambo niliwahi kuzungumzia kuhusu almustashriqun wakati Sheikh Abu Ayman yuko pale kwenye kituo kile, na alikuwepo, wewe ulikuwepo, basi wewe utakuwa ni mkongwe. Miaka mingapi imepita? Miaka kama 10 au zaidi ya 10 tuseme. Niliwahi kuzungumzia jambo hili kwamba hawa al-kufar hasa hasa manasara, katika kueneza unasara ulimwenguni kulikuwa na thalath tawabir. Nikisema tawabir kwa maana safu tatu zilizojipanga kuelekeza mashambulizi sehemu moja. Kuna safu ya watu walioitwa almustamirun, lakini ni almukharribun kwa lugha ya wazi. Almustamirun ndio walikuwa wakiitwa wakoloni, wakoloni wa kizungu, ima Wareno au Wajerumani au Wadachi au Waingereza au Wataliano na Wabelgiji na wengineo. Hizi ni safu za wa almustamirun wanaitwa hivyo, yani wenye kuimarisha, lakini wao wamekuja kuharibu bila shaka. Ilikuwepo safu hii, lengo lake ni kuja kuleta Ukristo kwenye jamii za Waislamu, bali katika jamii za watu ambao hawaamini dini yoyote, wana dini za kimila, lakini walikuja kama watawala, tena kwa njia za kivita hasa, wakaikalia miji wakaitawala. Alafu kuna watu walikuwa wakiitwa almubashirun, lakini kihakika ni almunassirun, wa missionari. Hawa walikuja kwa vazi la dini hasa, lakini wakiwa wako chini ya maelekezo ya almustamirun, wakoloni. Wale wakajenga maskuli, wakajenga vituo, ikawa hawa wanaitwa almubashirun ndio wanaosimama kutoa malezi na huduma katika jamii, wafikishe risala, ujumbe. Lakini waliitoa safu moja ya hatari sana ya watu wanaoitwa almustashriqun. Hawa ni wataalamu waliotoka katika vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni, waende nchi za mashariki ya kati kama vile Syria, Lebanon, Jordan, Iraq na sehemu nyinginezo, Misri, waende wakasome dini ya Kiislamu kiundani zaidi, alafu wafanye njia ya kuweza kuchakachua na kuuchallenge Uislamu kupitia vitabu na maandiko ya Kiislamu. Kwa hiyo wakapatikana miongoni mwao wataalamu waliobobea katika elimu za riwaya za hadithi na tarikhi ya Kiislamu, wakasoma wakabobea katika jambo hilo. Kuna watu wamebobea katika mambo ya sheria ya Kiislamu, ima katika fiqh za ibada, na wengine wakabobea katika fiqh za mambo ya kiusra na kifamilia, mambo ya nikah, talaka, ndoa na mengineyo, yani ndoa, talaka, eda na mengineyo. Kuna waliobobea katika sheria na taratibu za mambo ya aljinayat, yani mambo ya Visasi, sheria za Kiislamu za kusimamisha hudud na mingineyo. Na kuna waliobobea katika mambo ya lugha ya Kiarabu, wakawa ni wataalamu katika mambo ya lugha. Basi ala kulli hali ikawa fi kulli wadi yahimun, wameingia katika kila fani. Nikamzungumzia mtu mmoja akiitwa Arend Jan Wensinck, Mholandi mmoja, aliandika kitabu kile Miftahu Kunuzi Sunna katika chuo kikuu cha Leiden kule Uholanzi. Mpaka leo, mpaka maktaba kwangu kipo hicho kitabu cha mzungu kafiri almustashriq. Sasa hawa wanaandika vitabu na wanajaribu kuleta maneno ya kuchallenge Uislamu na mafundisho yake. Kwa Kiarabu wanaandika kadha, utaona kwamba kitabu cha Kiislamu kimeandikwa kwa Kiarabu, lakini aliandika ni mtaalamu Mkristo. Leo kuna baadhi ya kamusi za Kiarabu zimeandikwa na kanisa Katoliki Lebanon. Hii Al-Munjid wameandika. Sasa hivyo hivyo katika tarikhi wana machapisho mbalimbali, na nyinyi mwajua tu katika hizi historia tu za humu mwetu, historia za uhuru, mambo ya kadha, utakuta kuna mambo mengi wameyapindua pindua, na njuzi tu miaka 100 200 pia haijafika. Na nielewa ninachokisema. Sasa wao wamejaribu kuingiza mikono yao pia katika tarikhi ya Kiislamu, wakaingiza mikono yao vile vile al-aidi al-mulawatha, mikono michafu wakaiingiza katika riwaya za hadithi na mafunzo ya Kiislamu, bali katika sheria na katika kila nyanja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ameahidi kuihifadhi hii dini, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha wahi Qur'ani na as-Sunna, na sisi ndio wenye kuihifadhi, kuilinda. Akawateua watu maalum katika huu ulimwengu kulinda sheria, nao ni al-ulama, maulama. Kwa hiyo hutaleta shubha yoyote ya, labda ukakusudia unataka kuliingiza jambo ambalo halimo katika Uislamu, watapatikana watu watakaokubainishia mchana kwa upe kabisa kwamba jambo hili ni la urongo, halimo. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza, mwaona kwamba utaratibu huu unaweza kufanikiwa kwa kupitia njia gani? Kama vijana wa zama hizi na leo, vijana wa leo hawatasoma dini yao, na kuna vitu vingi wameviandika na wana machapisho mengi sana wameyatoa. Sasa sisi tunaona kwamba mambo kama kawaida kawaida tu hivi, lakini ile ghazwi ya Uislamu, tena al-ghazwu al-fikri, vita vya kifikra ni vikubwa sana, vinahitaji watu makini, watu waliobobea katika kila nchi na katika kila mji, wapatikane watu hao ambao wataihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tusome, lazima tusome ili tuihami hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanaona kwamba kuhami dini ni kutoa michango tu, tuchangie bwana, basi tutajenga msikiti. Ataswalisha nani? Nani atasomesha dini? Na kila siku wajinga wazaliwa. Sasa ni lazima tunuie, tuondoshe ujinga kwanza kwenye nafsi zetu. Na nyinyi ni mashahidi, mnakumbana na changamoto nyingi sana katika upande wenu wa taaluma na kutafuta elimu, na mtaendelea kukutana na changamoto nyingi sana katika kazi zenu na shughuli zenu za kila siku. Mtataka kuajiriwa, kuna mambo mengi na kuna mifumo mingi imeshatandazwa, imewekwa. Sasa wewe ukiwa wenda tu huna dira ya dini, utatumbukia kwenye mashimo mengi ya mabaya na huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mifumo ya kimali, mifumo ya kifedha, mifumo sio ya kijamii, mambo ya mahusiano ya hawa na hawa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hutajua mipaka yako na mambo mengi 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 mengi. Lazima tusome bwana, tusidanganyane kabisa.
Tusome kwa lile lengo alilozungumza Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ambalo ni kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu kwa nia hiyo, alafu tuwaondoshee ujinga wenzetu. Kuna ndugu zetu wengi tumewaacha nyuma, bado hawajapata muamko huu. Tusomeni tuufikishe muamko huu kwao, na wao waondoshe ujinga kwenye nafsi zao, na sisi tu twaweza kuwaondoshea wao ujinga kwa kuwa tayari na sisi tumejitaalamisha, kiasi ambacho unapokaa mahali akisimama mtu fulani aitwa shekhe au aitwa kadha, aitwa daia, akisimama akianza kuzungumza unajua kwamba huyu si kwa sababu wamchukia tu, kwa vigezo vya kisheria kwamba huyu hapana. Umesikia maneno yake, unajua huyu anazungumza makosa, si sawa. Watakiwa uwe namna hiyo. Kama sasa waleta ubaguzi, ubaguzi lazima uwepo katika Uislamu wa kubagua baina ya haki na batil, na ndio Uislamu ulipokuja, baina ya ukweli na urongo, lazima ubaguzi huo uwepo, lakini si ubaguzi kwa kuzingatia rangi, kwa kuzingatia lugha, kwa kuzingatia miji, kwa kuzingatia mambo mengineyo ambayo hayana mafungamano na dini. Lakini wajua upambanuzi wa kujua imani ya kweli na ya urongo, yani Uislamu na usiokuwa Uislamu, yani ukafiri, haki na batil, ukweli na urongo, lazima upambanuzi huo uwe nao, na ndiyo dini inavyotaka. Sasa ni lazima tusome, narudi pale pale, lazima tusome. Kwa hiyo fursa hii ambayo tumeipata tuitumie vizuri, na sio mwanzo wa elimu. Nataka niwaambie kwamba hakuna elimu ya siku 10, wala hakuna elimu ya miezi 10, wala hakuna elimu ya miaka 10. Wewe jihesabie tangu ulipoanza kusoma mpaka leo uko skuli, mpaka leo uko chuo, miaka mingapi ishafika? Wewe mwenyewe wajua kwamba katika hicho nilichokusomea bado hujakuwa mtaalamu. Miaka mingapi ushatumia? Sasa je, katika jambo la dini, lakini lazima uwe na mahali pa kuanzia. Waanzia, kwa sababu watu wengine tatizo lao lilikuwa naanza anzaje mimi? Sasa ushapata mahali pa kuanzia. Kitu cha kwanza kabisa ni ujue namna ya kusoma, mwanzo wa kusoma Qur'ani ujue. Kwa hiyo unaweza ukajiendeleza baada ya hapo, ukawa una utaratibu wa kujiendeleza na kuendelezana katika jambo hili. Ukidumu kwa muda mrefu biidhnillahi alkarim, Allah atakufungulia milango ya ilmu na utakuwa umesoma dunia yako, wajua mambo kadhaa, lakini pia umeijua dini yako. Milango hiyo ipo. Kwa hiyo ni lazima upate njia ya kujifungulia mlango huo. Usijifungie kwenye chumba, fungua utoke. Usijifunge minyororo mwenyewe, jifungue utoke hapo, ujifunze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimerefusha maelezo na sikutakiwa kurefusha, nitaishia hapa kwa leo, kwa nisiwachoshe sana. Allah wabarik, Allah wahifadhi na atuhifadhi sote, atudumishe katika jambo hili, tuliendee kwa uzuri kabisa, lile ambalo tumelikusudia katika kheri tulipate na ziada. Kwa hiyo tusaidiane katika kheri hii sisi na nyinyi, na miongozo mingine kama nilivyosema mtapewa biidhnillahi alkarim, itatusaidia katika maisha yetu ya hapa kwa muda wa siku hizi 10 insha Allah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik,